Shughuli kubwa nilionayo mimi pale kwenye ustawi wa jamii ni wa baba kuwa na wapenzi wao wa kike, wanapanda mbegu pale, mimba ikianza kuota, badala waanze kuipalilia kwa pamoja, wanatokomea zao kwenda kupanda kwenye shamba lingine. Sisemi yangu, nasema yaliyo kwenye takwimu. Hapa janga ni kubwa. Sasa mtoto wa kiume akitetereka akakataa kukubali kwamba ye ni baba na ndiyo kichwa cha familia, kwa kisingizio eti mwanamke anisikilizi, mwanamke jeuri. Kwani ulivyoenda kumchagua ulimfanyia analysis? Kama wanaume duniani, sisemei Tanzania, hawatasimama kwenye nafasi yao waliopewa na Mwenyezi Mungu. Kila mtu ana nafasi yake kapewa na Mwenyezi Mungu. Wewe hujapewa nafasi ya kubeba tumbo la ujauzito, nimepewa mimi. Wewe umepewa vitu vingine ili utoe mchango wako. Mimi ninapokuwa kwenye hali hiyo kwa ajili ya uzao wako wewe. Wanaume unakimbia mimba kisingizio, binti huyu nimemwona yuko hivi anifai. Tatizo ni wewe uliyeenda kumchagua yule ukamweka chini. Afrika hatujafikia mahala mwanamke anakwenda kusema aisee, kaka nimekupenda, mwanaume nimekupenda. Bado ni nyinyi mnafanya hiyo kazi. Uongo kweli? Hata mwenye mgogoro wa fikra hapa nani? Mwanamke mwanaume? Mnapenda kuonjaonja kwa kisingizio cha jeuri. Jeuri gani? Wengine wameoa na kuoa waenda kumdanga mtoto wa shule. Nyie wanaume Mungu anaona, nyie ndio vurugu mnatuletea. Mimi sielewi hapa muongoza njia anakuwa nani? Kama muongoza njia ni mwanamume, mwanaume umejipangaje njia yako kupita vizuri ili ukichagua kitu ukichague na ujue mbona magari mnachagua mazuri mazuri? Mbona hamrudishi magari kiwandani? Mbona mkinunua mmenunua? Sasa huyu unakoseaje kumchagua? Kwa sababu una haraka, wewe mwenyewe hujajipanga. Mwanamume bwana ni kujipanga na kujielewa kwamba ana mamlaka ya kuonyesha njia ya asili kabisa. Lazima ujipange, ujue kwanza wewe mwenyewe uwe na elimu, uwe na subira, ukuekue, lakini wewe mwenyewe uwe mcha Mungu, lakini wewe mwenyewe uwe mwadilifu. Hivi mwanamume mwadilifu anafuata mtoto wa shule? Mtu unakuta mkubwa na kazi yake na elimu yake kazalisha vitoto vya shule. Tatizo ni uadilifu wa baadhi ya wanaume katika dunia umepungua, umepotea kabisa. Ndio maana hatuoni tuchagueje, tunajibebea bebea tu. Na ndio maana tukisema usawa wa kijinsia kwenye uongozi nusu kwa nusu, wanawake wasiongoze, wasiongoze. Mimi nilitarajia wanaume wanaoweza kutuongoza hapa waandamane waseme sisi tunaweza kuongoza, tunapiga vita mimba za utotoni. Sisi wanaume ndio tunaobebesha wanawake mimba za utotoni, hatutaki. Ningesema mnaweza kuongoza. Nilitarajia wanaume mnakutana mnasema tunaweza kuongoza dunia, tunaweza kuongoza kila kitu. Sisi ni wakuu wa kaya, wakuu wa taasisi ya familia, hatuozi watoto wadogo mpaka wamalize shule, vyuo vikuu. Ningesema kuna viongozi hapa. Ningetarajia nione hapa mshikamano, matembezi ya wanaume chanya, wanaenda wanasema sisi wanaume ambaye tunaambiwa huku kwenye Afrika yetu tunaongoza kaya na familia, sisi ni vichwa vya familia, tunasema kwamba sisi ukatili wa kijinsia hapana, sisi dawa za kulevya mtoto wa kiume hapana, sisi tuna makongamano ya wanaume kata kwa kata, Kijiji kwa kijiji tunawafunda watoto wa kiume wajue kuchagua sawasawa wenza wao wakati ukifika. Lakini sisi ubakaji na ulawiti sisi hapana. Tumekaa hapa porini kama wanavyokaa Wamasai, tunawatengeneza watoto wa kiume wawe watoto chanya wasiobandika bandika mimba kila shamba. Nilitarajia hilo ili niseme wanaume peke yao ndio wanaweza uongozi, lakini na wanaume wasiofanya hivyo. Uongozi mnaweza peke yenu au